Warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahlan. Amma ba'd, ikhwan, ndugu zangu, shukrani za dhati zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Pia utakasifu wa dhati ni wake peke yake Rabbul Izzati wal Jalali subhanahu wa ta'ala, khaliquna wa raziquna. Ndugu zangu, na kumtakia ziada na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli nazitoa shukurani za dhati insha Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kushukuru uongozi wa masjidi yetu wa Jamia kuandaa muhadhara huyu ama nadwa hii. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, ya Rabbi. Jazahumullah khair wallahi. Na kuzungumzia maudhu ambayo kwa kweli nafasi yake na tunahitaji nahmatshanin, tuna kiwi, tunahitaji kupata maji ya kunywa. Maudhu kama hizi kwa kweli watu wanapokusanyika, mashekhe hafidhahumullah, wanatandandan, wanazungumzia katika masala kama haya, yanatusaidia kupata mwanga na maamuma kuelewa what's right, nini ukweli. Kwa sababu ikhwani, ndugu zangu, mashekhe zangu, wakubwa zangu, wababa zangu, wadogo zangu, sio kampani elektorale. Hii ni dini, sio kampani. Hatuko mkampani. Hadha dinullah, hadha din, hadha din, sio tekniki, dini. Lazima turudi kwa salaf, kwa wema, wacha Mungu wema, tufate njia, hapana kudroni njia yako. Tusichapi njia zetu sawa na matamanio ya nafsi zetu, la wallah, na kucreate makundi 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 le kwa faida gani? Sasa adabu ikhtilaf, adabu za kukhilafiana, za kuikhtilafiana, adabu. Unajua kuna lugha tunatumia, Mungu Allah atujuze ndugu zangu, mtusamee tena maamuma, mimi mnatusamee. Lugha zetu ni lugha academy, lugha juu, lugha za Kiswahili ziko juu sana kwa kweli. Huenda hata wengine tunatoka hapa hatuelewi mashekhe wamesema nini, kwa sababu tunatumia lugha za juu, Kiswahili ambacho hatukijui, Kiswahili cha Kiarabu, tafsiri tu wa unamwaga. Watu wanatoka, ukiuliza shekhe wamesema nini? Ah, wamesema kweli. Wamesema nini? Ah, bwana wamesema kabisa. Nini sasa? Wapi? Hamna kitu. Sababu tunatumia lugha za juu. Mtusamee, mwe mnatusamee. Mwe mnauliza sana, muulize sana ili tubainikiwe sote. Kwa kweli ikhtilafu haya hayakuja leo. Qala Allahu Ta'ala, la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Sasa unataka nini? Sioni. Wala yazaluna mukhtalifin, yazaluna ila qiyam saa. Hadha amru kauni, hadha amru kauni, nature, nature. Watu kukosana, kutofautiana, nature. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Wanasema mufassirin, yani khalaqahum liajli ikhtilaf, maanake tuliumbwa ili tuhitilafiane. Unasemaje? Ni tatizo? Tugongane, hizbia, tuwe makundi, kampani ya kitorali, kila mtu na imamu wake, kila mtu na shekhe wake, marangi na makabila na mataifa na mitaa. Ma hadha? Ish hadha? Aib, aib wallahi, wallahi aib, aib ya sheikh. Sijui ni aibu mashekhe, ni aibu. Allah anasema watazidi kutofautiana ila kwa ule Mwenyezi Mungu atakayemteremshia rehema zake. Walidhalika khalaqahum, Na ndio maana Allah kawaumba binadamu ili mfanye nini? Ili mtofautiane. Kwa hiyo tuliumbwa tutofautiane. Kwa hiyo kutofautiana sio sababu ya tabaud, watu kuachana na shahna wal baghdha liajli ikhtilaf. Hari kintu kinyegeje, kuna kakitu kako nyuma kule, kuna kitu kiko nyuma kimejificha. Subiri, leo hautakiona. Hatakiona, na sio lazima tukione, lakini kiko. Kwa hiyo maulama, mashekhe zetu, hafidhakumullah, antum ulama daula hadha, nyie ndio wajuzi katika nchi hii. Masala kama haya kwa kweli tuwe tunayafahamu bidika, tunayafahamu vizuri, bitadabbur, kwa kuyaelewa, ili tufikishe yale ambayo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli wa kufikisha, bila kuweka maslaha, bila kuweka ubinafsi. Tusiweke ubinafsi kwenye dawa. Hapana shekhe, nini sasa unataka nini sasa? Unataka shuhura, unataka publike, watu wote, yani uwe na wafasi wengi. Haya, wajae fasi yote, juu ya bati, juu ya juu etage, barabara yote wajae, gari zisipite. Ndio iwe aje? Ndio iwe aje? Hadha mushkila sheikh, hadha mushkila. Lazima turudi ya ikhwani. Maulama walikhtilafiana sana tu. Imam Shafi'i mukhtasar wa Imam Ahmad rahmatullah alayhim rahmatan wasi'a walikhtilafiana masala mengi sana, mengi sana, mengi tu, hayana idadi. Lakini Imam Ahmad alikuwa anasema alaikum bifiqhi Shafi'i, hadha shab makki, alaikum, shikamaneni na elimu ya Shafi'i. Walikuwa wanakhtilafiana, lakini anawaambia alipokuwa na watu wake, anaambia mshikamane na elimu ya Shafi'i. Na anasema ya kuwa Imam Ahmed, nilikuwa nikimuombea Shafi'i fi sujudi, anamuombea. Na walikuwa wanakhtilafiana masala mengi sana, mengi sana, lakini nilikuwa nikimuombea Shafi'i kwenye sijida yangu nikiswali, namuombea dua. Mnaona wanazuoni Sheikh, na kuikhtilafiana kwenye masala, lakini hakuleti nini? Hakuleti uadui, hakuleti kutengana na ndugu yako abadan abadan, kwa sababu sio yako, sio dini yako. Nuri kulivuga wewe, hapana. Huku namzungumzia Allah wa Rasul. Nini sasa unataka? Hata imma hawa maimamu zetu, mashekhe zetu wa hadhir wa karibu hapa, Imamu Sheikh Imam Ibn Baz rahmatullah alayhi na Imam Albani walikhtilafiana masala mengi sana, mengi sana. Ibn Baz rahmatullah alayhi yeye alikuwa anaona qabdhu aidi, yani kurudisha mikono baada rukuu, hadha sunna nabawi. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, hadha sunna nabawi. Lakini Albani alisema nini? Hadha bid'a hijazi, bid'a hijazi, hii ni bid'a ya watu wa Hijazi. Lakini subhanallah, Ibn Baz kana yuthni ala Albani maisha yake mazima, na Albani kana yuthni ala Ibn Baz maisha mazima. Maana mahnu nahnu, sisi ni nini ba katika ulama wetu hawa Bahran? Sisi ni kitu gani sasa? Sisi ni nini sasa? Naambie wewe maamuma mkereketo, una kereketo, una kereketo, wana kereketo, watu wanawaka moto, wanawaka moto. Waina taun, aina tamshun, aina tamshun. Na baadhi ya mashekhe wengine wanawaka, ina waina mtamshuna ya mashekhe haya. Hizi athara tuzirudii tukazisoma tukazielewa, hatuzirudii tukarudi tukafanya revision, tukafanya murajaa, alafu tukawa na mauqif muhali kama hizi.
Kwa nini mashekhe? Kwani mimi nazungumza kwa majonzi, nasikitika wallahi alazim, na nastaajabika sana. Maamuma awamu, maamuma zetu ambao ni wateja wetu, ambao sisi ndio viongozi, sisi ndio miraa. Halafu unakubali wewe driver, hawa ni maamuma hawa. Wewe unataka wao ndio wakuendesha, watakugongesha visiki hawa, watakugongesha visiki. Unawataka nini sasa? Watakugongesha hawa, watakufanyisha accident. Maamuma hawa wanahitaji wapewe sahihi, wapewe safia, waoneshwe. Sasa unataka wakokote mkono, wakuvute kama kamba, kutie shingoni kama kondoo. Mwenyezi Mungu atustiri ndugu zangu. Kwa hiyo adabu ikhtilafu hizi ni miongoni mwa adabu ikhtilafu. Ikhtilafu sio khilaf, sio ikhtilafu, sio ikhtilafiana, hapana. Khilafu ni kitu kingine. Khilafu ya masala hadha, masala hadha, masala ya kawaida, hayana tatizo. Mimi nimeona hivi, wengine ameona hivi, ma fishkal, lakini pawe dalili na zote ziwe na sanadi sahihi. Hadha wa hadha, nimeona hivi, huyu akaona hivi, ma fishkal, hakuna tatizo sheikh, ma fi mushkila. Wallahi kwa kweli Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Nimemalizia hapa, siongezi, japokuwa nakuja kupewa tanbihi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atuwafikishe, aturahisishie kwa kweli hali kama hizi. Mashekhe zetu na mamua zetu wazuri, kwa kweli mjaribu na mwe mtandukanye ugwatsi n'ururo, mwe mnatofautisha, msikae tu mnaingia ingia kila kitu, hapana. Mwe mnasikia vizuri na mwe mna reason vizuri, msiingiingi tu hivi mkaharibu vitu, hapana. Na mashehe pia ni hivyo, wasitafuti majina na wakatafuta utawala, wakatafuta kampanya electoral. Mtu anataka uongozi kwa nguvu, haiwezekani shekhe. Anayeongoza ni nani? Anayetoa uongozi ni nani? Anayenyima uongozi ni nani? Acha wasiwasi. Subhanakallahumma hamdika nashhadu astaghfiruka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.